Yes, Misso Misondo umepigaje hapo? Ngoma linaanza katika mipaka ya India. Bharat, sauti ya mjukuu tena hii hapa. Na kuleta katika mzigo ni Soja, yani Jawan Soja. Picha imetengenezwa Entertainment ya Red Chillies, Red Chillies Entertainment. Hichi ni kitengo kinaongozwa na mzee mzima anamuita Shah Rukh Khan. Basi ni mwito mkubwa sana. Tuko na VJ Party lakini pia na watu kibao. Kuna mtu alikuwa amepigwa kipigo cha kufa. Baada ya kupigwa kipigo cha kufa, farasi alimuona mtu huyo akija na maji, yani mto ulikuwa unamsogeza huyu jamaa. Kuna mtoto mmoja alikuwa anatega samaki, anashuhudia kama kuna mtu, anamshtua mama yake kwamba kuna kiumbe kinaletwa na maji pale. Mama alimwokota kiumbe anayevuja damu, matone mazito ya damu yanayomwagika chini, huyu jamaa yalikuwa yanamtoka mwilini mwake. Popote pale uliko, waite waambie Papa Fernando nimefungua mwaka kibabe. Chuma hichi hapa wanaita Soja, yani Jawan. Hichi kijiji kimejificha karibu na mipaka ya India, Bharat yenyewe. Wanashangaa kuletwa mtu ambaye ni kama amekufa, yani hali yake ni mbaya. Lakini hapa kuna madaktari wa aina mbalimbali, kuna watabibu, kuna waganguzi, kuna waganga. Huyu jamaa alitibiwa na waganga, akatolewa risasi zilizoko mwilini mwake. Sasa leo tuko live kibabe na Singo Matata, episodi kama 8 tunamaliza mchezo. Fungua mageti kibabe namna hiyo. Yaani aliganguliwa mpaka na mchwa kwa ajili ya kushona vidonda, yani mchwa aking'ata anakata kichwa, anabaki kushona ile sehemu. Walimnyoa upara kwa sababu ana ngeu kila mahali, wakamfunga mikono yake ambayo ilikuwa imevunjika. Huyu mtu akabaki na bonge la upara, na sasa amelazwa akiwa na bandeji za kiaina. Miezi michache baadaye huyu jamaa bado alikuwa amelala chini. Hichi kijiji kilikuwa kinaishi kwa amani. Hasa watoto wakasema huyu jamaa mkagi, wanamlenga na mawe, toka! Wakafukuzwa na mganguzi. Watu wakiwa wanakula bata zao wakimuomba Mungu vizuri tu na maisha yanaendelea. Ni kijiji ambacho kimejichimbia peke yake. Bahati nzuri walikuwa na zile sherehe za Reka. Unajua Wahindi wana miungu zaidi ya 300,000, wakiamini kwamba Mungu mmoja hatoshi. Sasa wanaabudu miungu, wameitengeneza masanamu. Wakiwa kwenye sherehe ya Reka, yani Mungu wa rangi, kuna mtu anapokea kitu, anapigwa mshale wa shingo. Hawajakaa vizuri, kuna chuma zinaingia hapa za ajabu. Hawa jamaa walikuwa wanapiga tu. Sasa ni kina nani? Lakini ni baada ya kumpokea yule mtu miezi michache. Mama Juju, mama anamwita mwanae Juju. Juju, hali ni mbaya. Sasa amebaki kuomba Mungu tu, maana hata pa kukimbia hakuna. Hadi farasi wanachomwa moto. Mama anasubiri tu, kata baba, sina la kufanya. Mtoto akamwambia nichome mimi, nichome mimi. Dogo anazuia panga. Mama anamwambia Juju. Mzee anasema, Mungu muumba, janga limekuja katika hichi kijiji. Hii ni disaster, janga juu ya janga. Tusaidie sisi Mungu, tusaidie kutoka katika karima hii, tuondoe katika majanga makubwa. Wanauawa watoto, wanawake, wazee, jamaa wanapiga kila mtu. Lazima tusaidie sisi. Wakanalia na Mungu wao. Sasa yule bwana aliyelala zaidi ya miezi kadhaa pale ndani akiwa na yale maradhi yake, leo inaonekana kama vile Mungu anataka kumtumia yeye. Unajua Mwenyezi Mungu, hata manabii pia ni binadamu. Kwa hiyo wanapita humo humo ili kumuua shetani, unatupitia wanadamu humo humo. Likatupwa kitu. Mwanza anakutana nayo wa kwanza huyo. Umepigaje hapo? Akalala pembeni huyo. Watu wanajiuliza kuna nini? Mbona kama kuna masafusafu kule pembeni? Kuna jamaa mmoja lina mabandage alafu limesimama. Wakati mganguzi anaomba, radi zinapiga na upepo mkali unavuma, wanamuona mwamba amesimama akiwa na yale mabandeji katika mwili wake. Alafu ana dansi yani over machine. Huyo hapo juu kwa juu amekuja na mkuki. Watu wanasubiri na kutana nacho. Mungu Baba. Anaeleweka sasa. Ana bandage mwili wote.
Kafufuka mfufuko. We! Ha! Nini? Kodi ni moja tu, hakuna kodi nyingine. Vikram Rathore ndo kodi hiyo. Mwamba anatembeza kichapo balaa, yani hataki kujua kwamba mlikuja sijui kwa mmetumwa wala nini. Yeye hataki kujua, ni kichapo bini kichapo. Unajua kuvunwa, watu wanavunwa. Sasa wamempiga moto, bandage inaungua, wanaanza kumuona machata mwilini mwake, ngozi ya mwili inaanza kuonekana, bandage za kitambaa zinaungua mzee. Wakamchakaza moto, bandage ya kichwani naye ikawa inatoka. Mwamba huyo hapa, ukimuona tu unajua goma limechenchi. Wanamuita Mr. Sharuku, baba la baba. Meshika nyundo, nyundo yenyewe ni ya moto, imekuwa nyekundu. Ha, mimi sijakuwepo, mpe. Woo! Bwana we. Ha. Hiyo mitulizo sio ya nchi. Yaani unapigwa mpaka unapigwa tena. Watu wanasema sasa huyu ni Mesia, mkombozi huyu. Watu walipiga magoti, hawajaiona mtu mmoja anakomboa umma kama huu. Eti mimi ni nani koni? He? Wewe ni Shah Rukh Khan, Vikram Rathore. Picha inaitwa Jawan, yani mwanajeshi ndo manake, na sauti ya Papa Simba niche mjukuu mwanambamba kupitia 0764. Tupo kila mahali, 125573 namba hapo juu, 0764. Dogo anaambia mimi nikishakuwa ndo utajua wewe ni nani. Kwa sasa bado, na hii ni ahadi nimekupa. Kocha ale anaambia mimi nikikua wewe ndo utajua wewe ni nani. Kwa sasa bado, wewe tulia tu. Basi ukumbuke tuko na watu kibao, lakini kubwa zaidi tuko na mkali kwanza, mwite baba la baba, Ansgari Creation, Ansgari Studios kutoka pale Mpanda Misunkumilo. Lakini pia tuko na Sanga kutoka pale mji Kasoro pale Morogoro. Tuko na watu kibao. Kabla tujaendelea na watu kibao, kwanza tuendelee na picha. Kuna watu walikuwa wamepanda katika treni, na pamoja na hapo jamaa anaambia mtoto, ambia ni bomu sio mtoto. Kwa hiyo iliyoko tumboni ni nini? Mama anaitwa Kalki. Hapa kuna mchezo unachezwa, kwa hiyo twende taratibu.
हाँ बस सारा सामान आ जाए।
Anasema basi pindi ambako ile music instrumento ikija ndo kanza tunaanza kazi. Instrumento likali imeanzwa, jeshini walipata signal ambaye buruhusu maisha yaende. Huyu anaitwa Janvi. Ambaye niko ndani. Treni inafungwa, binti alifanikiwa kuingia ndani. Na huyu anaitwa Elena,
तो स्कूल के लिए लेट नहीं हो रहा होगा।
the teacher for examination. Sasa kuna mchezo unachezwa alafu zinakamatwa traffic light zote za Mumbai. Inasababishwa ajali moja ya hatari kwa sababu traffic light zimechanganyikiwa. Anasema inaonekana ni ajali. Traffic light zinawaka mianga ya ajabu. Anasema mtihani wangu nataka dakika 20 metro.
एक टिकट निकाला।
Naomba tiketi ya kwenda Chakala.
नहीं।
20 rupia. Sina yote.
अरे
Anayefuata?
First time है मेट्रो में।
या
Wewe ndo mara yako ya kwanza kuja metro? Asema ndio. Basi namba kata tiketi mbili na mchukua huyu binti. Wakachukuana wawili. Lakshmi naye yuko hapa ndani, bila kumsahau bibi anamuita Heram ambaye ni daktari wa magereza. Lakini pia tuko na mtaalamu ambaye ni mama wa mitambo. Lakini mchezo wote ulikuwa unaongozwa na huyu jamaa mwenye mangeu ya kutosha ambaye ana sura ile ile ya Bwana Sharuku. Ukumbuke ni miaka 30 imepita tangu lile tukio la yule jamaa kufufuka pale katika wafu alipokuwa amelala. Kuna mtu mmoja anaonekana na umri wa uzee sana, ndo anaingia kwenye treni, wengine wakiwa wanashuka. Ana sura hiyo hiyo ya Sharuku, lakini ana mabandeji huku akiwa anatabasamu. Aliingia ndani ya treni akalala. Treni ilienda na safari, watu waligonga, wakunywa soda walikunywa, selfie walijipiga. Yule mtoto anaambia vipi? Hili ni bomu, sio mtoto.
Sasa treni ikaja ikadumbukia kwenye barodi ya chini. Watu kumbuka wanakwenda kwa signal. Akafunika mzee treni, mama akahamisha mzigo, ngoma ikahama. Ina maana tu ashamiliki mpaka mwongozo wa uongozaji wa hii treni. Ikapelekwa msobe msobe. Sasa anayeendesha hii treni ameshikilia kompyuta. Captain Abjit anaambia Captain Abjit kuna shida. Kwani shida ni nini? Wanaoongoza treni wanashangaa treni haiko kwenye standard ya control. Ina maana imeshavamiwa, inaitwa kuhack. Sasa gani zinashikwa ndani ya treni? Anasema bomb. Mwamba anajifungua lile bomb. Zinapigwa chuma juu. Alafu kisha zinawashwa taa. Tunazima taa, tunawasha jiji.
नमस्कार।
Anasema jamani, salamu sana watu wa metro.
Sir, look at this, sir.
Nini kimetokea?
Captain Abhijit.
Captain Abjit, Captain Abjit.
ध्यान दे।
Attention please, hamna cha Abjit hapa. Hapa ni 00381. Vessel, kikosi cha siri.
कर लिया गया है।
Askari mmoja akajaribu. Anasema msipaniki, yuko mmoja tumini polisi. Baba aliyolala mwenye mangeu. Sema mwacha aende. Mangeu akaamka kutoka usingizini. Kaeni chini, mimi ni afande. Mangeu amekula pete yake moja inachata mzee Dragon. Alafu anaonekana ni mzee sana. We mzee unafanyaje? Kaa kwanza. We acha, acha, acha. Usije mbele. Acha, acha, tulia, tulia. Tulia we mzee. Amechelewa. Anakutanishwa na mzee, akafungwa mzee. Afande anajikuta yuko juu kwa juu, yuko chini kwa chini, alafu bandage inafunguka namna hiyo. We tulia wewe. Terababu, yani mzee babako ndo manake.
बुढ़ा।
Anasema old man Buddha. Mimi ni mzee.
बुढ़ा
Sasa kama mimi ni mzee, jaribu piga mkono na mimi. Kamfunga ile bandage yule jamaa, kamfungia hapo askari, acha umbea. Takufa bure.
माँ
Akala miwani akasema, my dear passenger, ndugu zangu wasafiri, kuanzia sasa mimi ni kapteni mpya na mtumishi wenu.
ने ये पुलिस वाले
Ukijaribu kama huyu polisi mzee, na wewe utafanyiwa.
कोशिश
Wacha kujileta ushujaa katikati ya mashujaa. Sanaa ndani ya jumba la sanaa.
यार ये खांसी
Anasema sijavuta fegi ndo maana filamu inatakiwa ianze.
villain जाग जाएगा। बनता हूं ना,
Pili ambako nikifika filamu tutamuona shujaa kweli ni nani.
टिक नहीं सकता। मैं सबसे ज्यादा प्यार किस
Wewe unapenda sana hii dunia. Sema nampenda nani? Sema nampenda mama yangu. Mama yako?
Mummy जी।
Mama G.
क्या उम्र है तुम्हारी?
Ngoja nikwambie, mama yako ana miaka mingapi?
अरे Mummy की
55. Hamna mama yote mwenye umri wa miaka 55 hapa?
अनाय
Nipo. Sasa unaona waliosimama wote ni wamama za watu na wanapendwa. Image huyu bibi aliyokuwepo hapo mwenye miaka 25 ambaye ni mama yako, fanya hivi auawe.
उस बुरके के पीछे
Ngoja tuanze na huyu mama mwenye miaka 55. Mkuu, kamera zinaonekana.
आपको जन्नत बख्शे।
Anasema Mungu akujalie. Ampige risasi huyo mama. Watu kaua, kaua, sio utani tena. Tera babu, babako ndo mzee.
Anil ji,
Mr. Ani anasema kuna watu 376 katika hii treni, ambaye ni mtu mmoja tu ninayetoa kauli ili mambo yasiwe magumu kutoka sasa.
176 लोगों की से किसी ऐसे इंसान को
Nataka nijue kwamba mnaongea na nani. Breaking news. Anasema treni imetekwa watu 372, iko chini ya ulinzi na sasa maskari kuelekea huko kwa ajili ya kuona kama kuna uwezekano kuweza kutetea watu. Mama ambaye alikuwa anasimamia operation hii sasa anaelekea katikati ya hiyo treni ili kujua. Anasema nice, kama ni huyu anakuja namjua huyo.
Hello Narmada ji.
Hello Narmada ji.
Service 10
Huduma gani unataka?
और सातों
Anasema miaka 10 imepita tangu ambako kuna watu ambao mnawadhulumu haki zao.
कुछ बताइए।
Sasa unataka nini? Nataka tufanye organization, yani tuunganike. Mimi nafanya kazi na organization mimi.
बेवकूफ बनाया जाता।
Usinifanye mjinga.
Bharat का।
नागरिक
Mimi ni raia wa India. Maana yake nini?
नहीं बदलता,
Sina chochote ninachotaka madam.
नहीं बदलता।
Hamna.
मैं बार बार
Mimi sina nachotaka zaidi ya kwamba nyinyi, kumbuka hii nchi imepigiwa kura na kura tukipiga manake tunaishi kwa amani, imani.
भी नहीं पता।
Tunakupa matumaini ili uje utulipe.